Hii nchi kuna mambo ya ajabu sana, mambo ya ajabu kabisa. Yaani Nkundusi mmeletewa pawatila ili liwasaidie kulima, wakalileta hilo lipawatila, wakalileta wakaliweka pale. Tokea waletee hiyo pawatila mpaka leo sijui ni miaka mingapi imepita,
Naito tulimiri
halijawahi kuwashwa ili liwasaidie wananchi. Ninaomba nichukue fursa hii,
nafuu ya umeme.
kuwaomba maafisa wa halmashauri ya wilaya ya Ngara walioleta pawatila kwenye kijiji cha Nkundusi na kuitelekeza hapo bila kuweka utaratibu mzuri wa pawatila hiyo kutumika, waje kesho kuwasha pawatila mpaka iwake. Kama imekufa waitengeneze pawatila iwake iweze kutumika kwenye msimu huu wa kilimo. Sambamba na kuwaomba maafisa hao wa halmashauri ya wilaya Ngara walioleta pawatila kwenye kijiji cha Nkundusi na kuitelekeza ikiwa na kuiacha ikaanza kushikwa kutu, naomba pia niwaagize maafisa wengine wa halmashauri ya wilaya Ngara walioleta mashine ya kukoboa mpunga kwenye kijiji cha Nkundusi, wakafunga mashine kwenye nyumba, wakafunga milango ya jumba hilo walikofunga mashine hiyo na kutelekeza mashine ya kukoboa mpunga kwa muda wa miaka zaidi ya 5, na hiyo mashine haijawahi kuwaka kukoboa mpunga wa wananchi wa Nkundusi mpaka leo. Na wenyewe ninawaagiza waje wafungue nyumba hii, waje wakarabati, wafanye service na hii mashine ya kukoboa mpunga ianze kufanya kazi mara moja. Haiwezekani serikali kuwekeza fedha kwenye mashine hizi zote mbili, lakini hazijawahi kuwasaidia wananchi wa Nkundusi. Hivyo ninawaomba watendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ngara waliohusika kuleta mashine hizi waje wazifufue, wazifanyie matengenezo kama zimekaa muda mrefu bila kutengenezwa, na ziweze kuwaka na ziwasaidie wananchi wa Nkundusi. Kwa kweli tunawapa wiki moja, hii kazi imefanyika na hizi mashine ziwasaidie wananchi wa Nkundusi.